Nachukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia. Basi tuombe tunapoendelea kusikia neno la Mungu kwa kipindi hiki. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuheshimu kwa ajili ya msimu huu na kipindi hiki ambacho Bwana umetujalia. Tunapolisoma neno lako takatifu, tunakusihi ikupendeze kuendelea kutufundisha na kutuelekeza na kutubariki kupitia kwa maandiko yako matakatifu. Tunakuomba kwa unyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu wapenzi, ujumbe wetu tutaupata katika kitabu cha Nehemia, na tutazingatia sana sura ya 4 fungu la kwanza kuendelea. Nehemia sura ya 4 fungu la kwanza kuendelea, lakini tutaangalia pia sehemu zingine za maandiko katika kitabu hiki. Ujumbe wetu, msiogope, Bwana atawapigania. Ndugu zangu, tunazingatia sana mwelekeo wa neno la Mungu kwamba tusiogope, tunaye Mungu atatupigania. Woga hulemaza imani, woga hufanya watu kuendelea kurudi nyuma, lakini thibitisho letu na msimamo wetu ni kuwa tunaye Mungu atatupigania. Tunapozingatia kitabu cha Nehemia, tunaona mmoja ambaye alipiganiwa na Mungu, mmoja ambaye alipiganiwa katika huduma na kazi aliyokuwa akiifanya, umishonari aliyotumwa kuufanya na alivyoutekeleza, alipiganiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mambo msingi aliyasimamia katika kuendelea kupiganiwa kwake. Tunaposoma sura ya kwanza na ya pili, tunaona kuwa ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umeanguka, na hivyo Nehemia anachukua nafasi ili kwenda kuujenga tena ukuta wa Yerusalemu, kwa sababu nchi ilikuwa imekuwa ukiwa, na sasa anaona kwamba ni lazima asimame kwa nafasi ili kufanya hivyo. Lakini anaposimama kwa zamu ili kuujenga tena ukuta wa Yerusalemu, Nehemia anapiganiwa na Mungu kwa sababu ya mambo msingi aliyoyasimamia. Jambo la kwanza tunaliona sura ya kwanza fungu la 4. Biblia inasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha, kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ukiendelea kusoma hadi fungu la 11 utaona maombi ambayo Nehemia alifanya. Sasa jambo la kwanza, Nehemia alikuwa mtu mwombezi, na ndivyo aliweza kupiganiwa katika huduma na kazi iliyosimama mbele yake. Ndugu zangu, maombi ni muhimu na msingi ili tuweze kupiganiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya nyumbani, katika maisha yetu ya shughuli za kila siku. Tunahitaji kuwa watu wa maombi. Alivyoomba Nehemia, hatimaye alipiganiwa. Tukiomba tutapiganiwa. Pili, tunaona kuwa Nehemia alikuwa mtu mwenye mpango. Aliomba waraka kutoka kwa mkuu wa sehemu ile, na baadaye kwenda kwa magavana wa Babiloni na kuhakikisha kuwa ameishapata waraka wa kumruhusu kwenda kufanya kazi ile. Baadaye aliweza kuwaendea watu ambao watamsaidia kufanya kazi hiyo na mwisho kuendelea kufanikiwa. Sura ya kwanza na ya pili inahitimisha mambo haya yote. Ndugu zangu, la pili na muhimu ni lazima kuwa wetu wenye mpango ili Mungu kutupigania. Katika maisha yetu tupange tutakavyofanya kazi zetu. Tutaanzia wapi? Tutamalizia wapi? Tunamhitaji nani katika shughuli na kazi tunayoifanya? Vitu gani tunavyohitaji? Rasilimali zipi tunazozihitaji? Tukipanga vizuri, Mungu atatupigania. Nehemia alipanga akapiganiwa. Tujipange na kupanga vizuri, Mungu atatupigania. Lakini la tatu, ni lazima kuzingatia kuwa tunahitaji wengine katika huduma hii na shughuli na kazi ambayo tunafanya. Sura ya pili fungu la 17, Biblia inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta ya Yerusalemu ili tusishutumu tena. Anatumia maneno hayo kwamba na tujenge tena. Ina maana haendi kujenga peke yake. Ni msingi kufahamu kuwa tunahitaji wengine. Nehemia alifahamu anahitaji wengine kwa ufanisi wa ujenzi. Tunahitaji wengine kwa ufanisi wa shughuli na kazi zetu za kila siku, nyumbani, katika biashara. Kenya hii kila mmoja anahitaji mwingine. Ni lazima tufahamu hilo.
Tulizingatie na Mungu ataendelea kutubariki. Alivyohitaji wengine, alifanikiwa kujenga. Tunahitaji wengine, tutaweza kufanikiwa katika ujenzi wetu. La nne na la mwisho, na hilo tunaliona katika sura ya 4 fungu la kwanza kuendelea. Biblia inasema kulikuwa na wanaume ambao walijitokeza kupinga kazi hii. Na walivyotokea kuipinga kazi hii, mmoja aliitwa Sanbalati, mwingine aliitwa Tobia. Na katika upinzani wao walijitokeza wazi wazi na kumpinga Nehemia kwa kazi hii nzito aliyokuwa akifanya, ingawa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini wamejitokeza kuwa wapinzani. Fungu la 3 Biblia inasema basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Hii ni dharau ya aina ya juu kwa mtu ambaye ameamua kuipinga kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaloliona ukiendelea kusoma katika sura hii ya 4 ni kuwa Nehemia alisimama katikati ya upinzani. Sasa hii ni alama nyingine muhimu na ya kufaa sana kwa maisha ya Mkristo siku ya leo. Kwa kusimama Nehemia akashikana na wale wengine, licha ya upinzani wa Tobia na Sanbalati na wale wengine, Nehemia alifaulu kuujenga ukuta hadi ukakamilika. Alisimama imara katikati ya upinzani. Twaitwa kusimama katikati ya upinzani. Zangu, upinzani upo katika kanisa la Mungu, upo katikati ya nchi, upinzani upo. Waulize wanasiasa leo, wanapambana kila mmoja kuuza sera zake, lakini akijenga sera zake leo, kesho mwingine kazibomoa. Ni lazima kuwa imara katika upinzani, mwisho utatokea kuwa mshindi. Mtu ambaye hufa moyo mara huanguka, hushindwa kufikia lengo lake, na mwisho ni kuwa atakuwa ameshindwa kabisa, na tutamtaja kuwa mmoja aliyeshindwa. Ndugu zangu, usiwe katika list ya wale ambao watashindwa, uwe mshindi. Lakini ili kuwa mshindi lazima kusimama imara katikati ya upinzani. Mwisho nataka kuwakumbusha ndugu zangu kuwa kumbe mambo haya ni Mungu anayeyafanikisha. Ujenzi wa ukuta huu ulifanikishwa na Mwenyezi Mungu. Na ukisoma hayo sura ya 14, sura ya 4 fungu la 14, Biblia inasema nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu. Kumbe tunaye Mungu mkuu. Ndugu zangu, Mungu mkuu atasimama nasi mwaka huu. Mungu mkuu atasimama nasi katika kanisa letu, katika parokia yetu, atasimama nasi katika familia zetu, alivyosimama na Nehemia wakakamilisha kujenga ukuta wa Yerusalemu. Huyu ndiye Mungu tunayesema habari zake, atasimama nasi. Mungu wa mbinguni awabariki, na kumbukeni, msiogope, tunaye Mungu atakayetupigania. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakusihi na kukuheshimu kwamba ulivyo mkuu, ulivyomtetea Nehemia akafaulu katika kazi aliyokuwa akifanya, utatutetea nasi pia, ili tukaweze kuifanya kazi yetu na tukawa washindi kweli kweli. Asante Mungu wetu, maana utatufanyia zaidi ya vile tumeomba. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiwa na shukrani. Amen.